Bana, naitwa Luka Kawili, jina la kuzaliwa, jina la kutafutia ugali, yani brand name ni Luka Swahili, na unaangalia Kaskazinimix. Kaa hapo.
Yes, tuko live kutoka pande fulani hivi za Sinza, au sio? Wanaitwa Wanyama Hoteli, kwenye sehemu fulani hivi upande wa mkono wa kushoto ukiwa unaenda kama unaenda Wanyama Hoteli, kuna sehemu ya Kinyamwezi sana panaitwa Kona. Ni sehemu moja hivi ya watulivu ya wanyama wote hapa town. Nimekuja kumtembelea leo mshikaji wangu mmoja hivi wa nguvu sana kitambo, director mkubwa sana japokuwa na umri mdogo, wa kuitwa Lucas Swahili, au sio? Tenda kuzungumza naye mengi sana kutoka hapa Kona na tutajua mambo makubwa kutoka kwake. Luka, mambo vipi mzima?
Bwana, salama sana, poa, mzima kabisa.
Mzima za kitambo.
Mungu anabariki, Mungu anabariki, harakati zinaendelea, biashara, kwenye entertainment na vitu vingine vyote, Mungu anabariki, vinanyoka.
Okay, Luka, nadhani kwanza tuanze kwenye shughuli nzima ambayo unaifanya ya udirector. Ulianza rasmi mwaka gani na kitu gani kilichokusukuma uanze kuwa director?
Nimeiongelea hii multiply. Mimi director nimeanza kitambo kidogo, nadhani around 2011. Haikuwa rasmi, lakini nilikuwa ninafanya kidogo, ninaendelea na mambo mengine, ninafanya kidogo, yani interest ilianzia huko 2011. Nilikuwa najaribu vitu tofauti tofauti. Kuna muda kidogo, si unajua unahitaji kuishi pia. Kwa hiyo najichimbia kwenye vitu vingine, lakini nilikuwa nikienda nikianza kufanya. Haikuwa music video, lakini nilijaribu nikaenda. Mnamo mwaka 2014 nikapata nafasi kwenye kufanya kazi na Ray Kigosi. Baada ya muda then nikapata nafasi tena kufanya kazi kwenye kampuni ya matangazo. So nimeenda nikifanya hivyo, nimejichanganya vitu vingi, graphics, music video na nini. Baadaye nilipokuja kustick kwenye music video 2015 nadhani ndio ilikuwa moja kwa moja mpaka leo.
Okay, umezungumzia hapo ulikuwa unafanya kazi na Ray Kigosi. Tuzungumzie kwenye Ray. Ray alikuona kwenye shughuli ipi labda? Maana lazima uonekane sehemu ndo mtu aweze kukuita. First time Ray anakuita alikukuta kwenye shughuli ipi?
Amirei ni ndugu yangu, ni kaka yangu mpaka sasa hivi namheshimu, tunaheshimiana, ni mtu aliye amewahi ni support muda mrefu. Nilikutana naye nadhani alikutana zamani, tulikuwa tunajaribu jaribu vitu vingi, kwa hiyo tunadhani tumefanya kama short film sijui manini, akatuonaga. Nilikuwa siko peke yangu, nilikuwa na wenzangu, tulikuwa tunafanya kazi, akanipa kitengo cha graphics, nikawa nafanya, nikawa nampa idea vitu tofauti tu. Nakumbuka mpaka ameshuhudia nikikua, mpaka anakuja anapata jina na toboa, niko kwenye game nafanya biashara, ananiona mpaka anaanzisha tamthilia ya Tandi juzi, ni mtu wangu wa karibu mpaka sasa hivi. Okay, hatufanyi kazi kwa sababu nimeingia kwenye field ya music video, lakini mpaka anaanzisha tamthilia ya Tandi juzi, nadhani tulikaa chini tukaa, akaniambia bana, nataka nifanye kitu fulani, nikamshauri inabidi ufanye teaser tofauti, hadi tukapanga. Yani ni mtu ambaye mpaka kesho tunashirikishana kwenye vitu. Kwa ni kaka yangu, ni mtu wangu wa karibu sana sana.
Okay, imani sasa hivi watu wamekuamini sana Luka Swahili, japokuwa umri wako mdogo, lakini watu wengi wanakuamini kwenye kazi zao. Unahisi kitu gani unacho tofauti na watu wengine?
Mimi naamini kwenye vitu viwili tu, juhudi na nidhamu. Kipaji watu wengi wanacho, wana watu wengi wako talented, wengi sana, watu wengi wako talented. Sasa kwenye ulimwengu huu mimi naita ulimwengu wa utandawazi, yani unachokitaka unakikutana nacho Google, YouTube, chochote. Mimi nadhani nimejifunza music video kwenye transitional period, muda ambao YouTube haikuwepo sana, ila ilikuwa inaingia. Kwa unakiwa mtundu, uwe mtundu sana ili kufahamu vitu. Sasa hivi vitu vyote viko mtandaoni, yani ni urahisi. Kwa kipaji sio issue sana, na nidhamu na juhudi basi. Kwa nadhani kwa mtu yote mwenye nidhamu na juhudi huwa anapata nafasi. Huwaga idanganye.
Okay, sasa hivi sasa Luka, tumeona pia una kampuni yako ya ambayo wewe unaisimamia, tukiachana na masuala ya hii ofisi, kampuni yako ambayo ina shoot video na video nyingi sana tumeona ukiwashutia wasanii wengi zinakuwa kubwa sana. Tuanzie kwenye swala la music video. Kuanza kuaminika na wasanii wakubwa, walianza kukuamini mwaka gani?
Mimi uzuri nilikuwa kwenye cycle, nilikuwa kwenye cycle ambayo nilikuwa ni rahisi. Kipindi nilikuwa sana the industry pale. Kwa nilikuwa kwenye cycle ambayo ni rahisi, nilifahamiana na Navy Kenzo kabla ya watu wengi. Mimi Weusi na Navy Kenzo ni wasanii wangu wa kwanza kabisa kwa kufahamiana nao. Hawakuwahi kunipa kazi kwa kipindi hicho, lakini ni watu ambao walinilink na wasanii wengi. Na nimeanza kuaminika around 2015 hiyo hiyo. Mimi niko na Navy Kenzo pale 2015, nilikuwa nakushinda sana pale. Tena watu tofauti, nakutana na changamoto, najifunza vitu na really ni kakangu mpaka kesho. Kwa Naika naye ni dada yangu mpaka kesho. Kwa ni watu ambao wamenifundisha vitu. Yani wamenilink na watu wengi, wamenifundisha nidhamu ya biashara. Hatujawahi kufanya kazi ikawa kubwa, lakini wamenilink, yani tuna watu ambao wamenicoach sana, nisiwe mnafiki. Ya kwa hiyo kuanzia mwaka 2015 nimeanza kuaminika mpaka Hit video yangu ilitoka 2016, Sinaga Swaga ilinipa mwanga.
Sinaga swaga.
Sinaga Swaga ili mimi naamini hit song ni nyimbo ambayo inamleta kuanzia producer, director mpaka Sinaga Swaga ilimtoa Bin Laden, ikamrudisha Young Killer kwenye game, na mimi nikapata nafasi japo haikuwa kwa ukubwa kama wenzangu.
Yeah, sure. Sure.
Kwa hiyo nikaenda 2017 nilitoa video nyingi katikati ya 2017 nikatoa Papa ya Gigy. Na yenyewe ilikuwa the same. Ilimtoa Gigy rasmi, Gigy alikuwa ni vixen, hakuwa mwanamuziki. Nikamtoa Kimambo, ambaye mtu alikuwa anamjua Kimambo mpaka Papa, na mtu alikuwa ananijua mimi. So mimi Sinaga Swaga na Papa ni nyimbo zangu za historia. So 2017 nadhani ni rasmi sasa kila mtu jicho, nilipigiwa simu nyingi, DM zilikuwa nyingi, maisha yakabadilika kuanzia hapo.
Okay, mimi nilianza kukufahamu Ruka ukiwa na Jose, director Jose, na nadhani nilikuwa nimekukuta mara nyingi sana kipindi hicho kwenye harakati zetu zile. Ukaribu wako na Jose labda tunataka tufahamu kidogo, wewe na Jose ni watu wa aina gani?
Bwana, huyu mtu si huwaga nimuelezeaga. Huyu mtu ni rafiki yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, ni mshauri wangu, ni mfanyabiashara mwenzangu. Mimi najua tushadili kila kitu tunachokijua wewe. Tushagombana kwenye biashara, tushagombana kwenye mahusiano, yani ya kwangu na ya kwake, tunashauriana. Tushagombana kwenye undugu, tushagombana kwenye urafiki. Kwa hiyo ni watu ambao tunashare kila kitu. Ndio maana asilimia kubwa mpaka leo watu wengi sio kawaida hivi ambavyo mtu kutoka kwenye mkono wa mtu anaweza nikasema, kwa sababu ni kama watu wengi wameifahamia kwake. Alafu mpaka leo kuniona, mpaka sasa hivi nadhani hata maeneo haya tulipo umemuona, umekutana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport mpaka kesho. I feel the love, ni mtu wangu wa karibu.
Ya, Ruka umetueleza kwamba ukaribu wako na Jose ni mkubwa sana na tunafahamu pia watu wengi wanafahamu kwamba ukaribu wenu umezaa mambo mengi sana. Tunataka tufahamu changamoto ambazo ulianza kukutana nazo kupitia kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Kuna changamoto pia, sio tu mafanikio. Magumu yapi ambayo ulikutana nayo kipindi una hustle sasa mpaka unakuja kuwa Ruka kama Ruka?
Magumu ni mengi. Mimi nilikuwa na misha nafanya kabla, nilikuwa nafanya matangazo na nini na nini. Ilifikia kipindi nilibidi niache. Ili niingie kwenye music video na watu wanione rasmi kwamba ni rasmi na sio longolongo. So ile kipindi cha kuacha kile ambacho nilikuwa nakifanya kilikuwa kigumu. Yeah, unajua kitu ambacho nilikuwa nakifanya mwanzo kilikuwa kinakuingizia kipato. So ili ukiache unatakiwa kuishi, kulala, kula na mengine. Huko bro, mimi nishalala sana njaa. Nishalala sana chini. Na kipindi ambacho nilikuwa nishashika hela, afu kurudi kulala chini kwa sababu tu mimi kiukweli si kwamba music video nilizifanya nikiwa nina njaa sana. Ni kitu tu nilikuwa napenda. Sababu tayari nilikuwa nishaanza kuingiza hela, lakini matangazo si kitu ambacho nilikuwa nakifurahia kufanya. Nimefanya matangazo na Star Times enzi hizo. Matangazo Star Times, nimefanya matangazo na Omo, nimefanya matangazo na Rungu, nimefanya matangazo na makampuni mengi enzi hizo kwa sababu kipaji nilikuwa nacho. Kwa hiyo kuacha vile kuingia huku kidogo ilikuwa tabu. Nishalala sana chini. Lala sana sebleni. Ile shemeji anakuja anakuamsha kawaida yani.
I say pole sana.
Shukrani.
Okay, katika mapambano kuna vitu vingi ambavyo Ruka unapitia na imani hiyo pia ilikukuza na kukufunza vitu vingi sana mpaka sasa hivi still bado uko poa. Mimi nataka tuzungumzie sasa kwenye industry nzima ambayo sasa hivi Ruka tumeona na biashara yako Kona. Uanzaji wa kufungua biashara kama hii ukiwa na umri mdogo kama huu, nani ambaye alikupa mawazo? Na nafahamu kuna watu wakina Narwil, wakina Ray, wakina Jose. Ilikujaje idea ya kusema sasa hivi nafungua Kona?
Idea mi around 2018 waga mi na set perspective ya kila mwaka unaokuja. Maana 2018 nilikuwa ni muda, nisio mwongo, nilishika fedha. Ni muda ambao nilishika hela na ilikuwa ni mwaka ambao nilibadilika kimaisha, napokaa maisha yangu na kila kitu. Unajua kushika hela ukiwa na umri mdogo eh. Fanya vitu vingi nikasema okay, nao nimeshika fedha 2017 nimehit 18 nimeshika fedha. Natakiwa kufanya nini 2019? Nikagundua kwamba 2019 natakiwa kujijenga ili 2020 nianze kufanya biashara. Sitakuwa director milele. Alafu pia sita hit milele, vijana wanakuja wako moto wengi. Kama ambavyo mimi nilitoa watu kwenye nafasi zao na mimi itafika muda wangu. Kwa hiyo niliamini hicho. Kwa hiyo pia unahitaji tu kuexpand kufanya biashara. Kwa hiyo nililenga sana 2020. Bahati nzuri 2020, bahati mbaya 2020 kuja na corona. Unafahamu mambo ya corona, wasanii hawana hela, show hawana hela. Kwa hiyo ikawa ngumu. Nikasema nitaforce, nikafanya mwishoni. Kwa nilifanya around mwezi wa 11 2020. So nikasema sasa mwezi wa kwanza nitautumia wote 2021 nianze rasmi. Kwa nikafanya utanuzi na nini, nimeanza biashara. Though na rafiki yangu ni msanii Ice Boy, ni mtu ambaye tumeshare mawazo mengi mpaka anaanza hii biashara. Kwa tunashauriana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nashinda naye sana, ni mtu wangu wa karibu, sio tu kikazi, ni mtu wangu wa karibu pia. Kwa tulikuwa tunashauriana.
Yaani haya mawazo tumeyaweka wote, hata Joe naye ana biashara zake ameanzisha, ana saluni ameanzisha, anaitwa Billionaire Looks Go. Wote tuliset kwamba 2021 wote tuanze biashara. Nashukuru Mungu.
Hongera sana.
Nashukuru Mungu sana pia kwangu imefanikiwa na Joe pia, yani tu wote tumeanzisha yani on time.
Okay, ukiachana na biashara Luka, kwa sababu tunafahamu ulikuwa na Shape Medicine sana, video zake nyingi za Shape Medicine ulikuwa unazifanya wewe. Pia niliona hadi Long, hadi RJ alikuamini pia kwenye baadhi ya video zake ulikuwa unazifanya. Ukubwa ule sasa hivi Luka umemwekea kitu gani ukiachana na biashara? Kuna wasanii labda Luka naye ameandaa lebo yake kuanzisha na vitu vingine.
Mungu ananisaidiaga huwaga, I think one step ahead kiukweli. Naanzishaga vitu vingi kabla watu wengi hawajapata nafasi. Ngana habari ya set, music video za set. Nikikwambia unitafutie music video yote iliyo hit ambayo ilishutiwa kwenye set iliyofanyika kabla ya video ya Gigy Money Papa. Ukinipa hiyo video mimi nadhani nitakupa fedha. Hakuna. Kwa what I think ahead. Nilianzisha Connected. Ilikuwa ni sehemu ya wasanii kuperform. Walikuwa wanakuja na perform nyimbo zao ambazo hazijaachiwa. Nadhani wengi washakutana nayo hiyo. Nilianza na Ozo alifanya Mia More pale, Bele 9 akafanya, wasanii wengi hadi Rich Mavoko amefanya Bei Show pale. Ile ilikuwa ni kitu changu katika kuachia kitu sanaa kwamba Luka alishawahi kufanya kitu. Nimeisimamisha kwa sasa hivi lakini itaendelea. Nimeona watu wengine pia wameiga, wamefanya, nashukuru na ninafurahia.
Okay. Kwenye mwili wa Luka nikiuangalia huna tattoo yoyote. Je, tutarajie kuna muda wote Luka anaweza akachora tattoo?
Okay. Inaweza ikatokea. Inaweza ikatokea. Si kitu ambacho nakifurahia sana. Sio kitu ambacho nakifurahia sana kiukweli. Sio kitu changu sana. Lakini nilijisemea mwenyewe kwamba nitakuja nitafanya endapo. Unajua tattoo ina limit vitu vingi. Naweza katokea leo nikapotea kimaisha kabisa. Nikahitajika kwenda kujaribu chochote ambacho ni confidential, hata kinachohusiana na mambo ya usalama au kinachohusiana na mambo ya kipolisi ambacho tattoo inaweza kusababisha nisifanye. Naweza nikakutana na mchongo katika maisha haya, tattoo ikaninyima. Kwa hiyo nilisema ukiona hivyo sijafikia mawazo yangu kifedha. Mimi nasemaga 10 figure. Ingekuwa ni wazungu, ningekuwa ni mzungu ningesema 7 figures. Sababu wazungu zetu wana dola. Nilisema nikifika 7 figures ya kizungu. 7 figures ya kizungu fedha. Yaani ni kuanzia bilioni 2 kuendelea. Dola milioni 1 kuendelea. Iko benki imekaa. Mimi nachora tattoo. Tena nitachora tattoo mkono wote. Jamani wote wanarekodi. Wakiona nimechora tattoo mkono wote umejaa, ujue benki kuna at least bilioni 2 ya Kitanzania. Kwa hiyo nikifika 7 figures ambao kibongo ni 10 figures hiyo.
MC, yeah.
Yaani nikifika nikiweza kuwa milionea wa dola, yani kushika hata milioni dola milioni 1, hii nachora yote hapa.
Luka amenifurahisha sana. Hiyo kwa sababu tu kuwa na plani, kwa sababu Luka amezungumza vitu vya msingi. Sio unachora tattoo afu hujui kesho unadondokea wapi, afu mwisho wa siku tattoo ikakuangusha na ukajuta kwa nini ulichora. Luka, azee, bonge la point sana.
Kabisa. Kabisa ndio hivyo. Kwa yani siku hii yeko irekodiwe jamani. Siku mkiona nimechora tattoo hapa paka hapa, muombe tu bank statement jamani, nitakuwa nimefikisha angalau bilioni 2 za Kitanzania. Yeah.
Okay, tumalizie Luka. Sasa hivi tumeona watu wengi wanachorana matattoo wapenzi. Na wewe Luka una mpenzi wako, mimi namfahamu. Labda tutarajie labda na wewe pia Luka, kwa sababu mama wewe atakuzalia mtoto na vitu vinginevyo. Tukiachana sasa na hizo bii unazozizungumzia. Kwenye kumshukuru mtoto wako, labda unaweza ukamchora kwenye pati ya mwili wako pia. Kwa sababu tumeona Harmonize amemchora Kajala na Kajala amemchora Harmonize. Kwa Luka imekaaje?
Upande wangu mimi, but bana, habari ya Kajala na Harmonize zao ni wasanii, kwao ni sahihi, mimi nadhani wanatakiwa kuwa tofauti.
Na wewe pia ni msanii kwa sababu ni director pia. Ni director pia ni msanii unajua kwenye upande mwingine kwa sababu unatengeneza sanaa.
Okay. Ni kweli, lakini kwetu tuna uwezo wa kuwa, naweza nikajiita mwanasanaa, tunaweza kuwa tofauti kidogo na msanii wa kawaida. Nikupe sababu mimi sioni sababu, kwa upande wangu mimi siwezi kuja kuchora jina la mtu kwenye mwili wangu, hata jina langu wala jina la mamangu, sio tu la mpenzi na hata la mtu, wala hata mwanangu siwezi kuchora.
Mtoto.
Kwa nini? Unaweza kuchora hata jina la mamako akaja kufariki, kawa ni kitu ambacho kinakutesa, kinakudrag back badala ya kukupa motivation. Ukikiona unamwaza. Jina ni mtu, mtu anaweza kuchange muda wote. Nikimchora mwanamke anaweza tukaachana akanigeuka muda wote, ile kitu inabaki kwenye mwili wangu, ile ni guilt itanisumbua milele. Huyo mwanangu unayemwongelea anaweza ngachora jina la mwanangu anaitwa Angelo labda, let's say, achana tu na kufariki, Anaweza akaja kutokea mtu mwingine anaitwa Angelo, sawa, akanitenda kitu cha ajabu katika maisha kiasi kwamba nikiona lile jina linanirecall. Kwangu mimi I don't sioni maana ya kuchora jina. Kama ninampenda sana nitaandika quote.
Ah.
Bilioni 2 zikifika lakini.
Luka, neno lolote la kuambia Tanzania? Nimepiga sasa na nimefurahi sana leo. Nashukuru sana. Neno lolote la kuaga Tanzania kwa kitu ambacho wanakifikiria.
Kweli. Bwana Maka bwana, mimi cha kuambia Watanzania sio nisemaje. Let's keep pushing. By the way, 2021 at least mwishoni mwishoni kuna sitamtaja ni msanii gani, lakini nitaingia naye ubia rasmi. Ni msanii mkubwa, yupo mpaka sasa hivi ubia rasmi, na kazi zangu tutakuwa tunapush wote, mimi na yeye. Nadhani next time nadhani Kaskazini Mix tutakuja kuireveal hapa hapa Kaskazini Mix msanii gani atafanya naye kazi.
Kaskazini.
Yeah, yuko mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Actually ametoa hit hapa katikati ndani ya huu mwezi mmoja.
Hiyo ni exclusive Luka. Sitaki kabisa watu hiyo tutakuja kuitoa.
Tutakuja kuitoa. Ninaanza kufanya naye kazi rasmi, atakuwa chini ya usimamizi wangu rasmi. Ni msanii mkubwa na anafanya vizuri. Sababu tunafanya naye kazi si kwa sababu eti natakiwa kumpush, tunafanya kazi kwa sababu ni mtu ambaye tunataka kutengeneza fedha na biashara iendelee, lakini msanii ambaye tayari yuko kwenye trend, sio kwamba anamtoa.
Okay, Mtanzania nadhani kwa hiki ambako umekipata kutoka kwa Luka Swahili, si super director, ni kijana mdogo hivi lakini mwenye feelings kubwa sana. Amezungumza exclusive itakuja. Mimi sitaki nikwambie ni msanii gani wala Luka nimemzuia, sitaki azungumze ni msanii gani. So hiyo ibaki kichwani kwako, tutarudi na Luka Swahili kutoka Kaskazini Mix. Ulikuwa nami mtangazaji wako kuitwa Dido Master Maka Famu wa Fundi Baba Ik. Nilikuwa na Luka Swahili kutoka hapa kwenye ofisi yake ya Kona, au sio Sinza. Unaweza pia ukatembelea Luka. Tuwape direction kidogo wa Tanzania waweze kutembelea pia.
Direction bwana, kituo cha Sinza Mori kinajulikana.
Yep.
Upande wa kituo cha Sinza Mori opposite na Big Bone kuna njia inaingia inaelekea La Charles.
Yep.
Ukifika La Charles unaipita. La Charles iko inakuwa mkono wako wa kushoto.
Yep.
Unaipita mkono wako wa kushoto, unaenda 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 mpaka utakapokutana na Wanyama Hotel. Kwa ukiona Wanyama Hotel ile pale mbele, kabla hujafikia Wanyama Hotel nyuma kidogo, mkono wa kushoto huo kuna kituo cha bajaji. Unaingia nayo moja kwa moja mpaka ukutane na kona iko mkono wa kulia.
Yes, Mtanzania yoyote ambaye sasa hivi umetufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini Mix, Luka amekupa direction. So pia tutaacha hapo pia contact yake kwa mtu yoyote kiofisi, lakini sio contact kwenye ofisi. Unaweza ukamcheki Luka Swahili, ukafika ofisini kwake ukapata kila kitu, kuanzia vyakula vizuri, sehemu ya kukaa na familia yako kudiscuss mambo mazuri, ni hapa Kona. So mimi nakuacha.